Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Haji Manara na mwanamke wake Zaylissa. Sasa unaambiwa kimenuka, Haji Manara na Zaylissa kimenuka. Sasa watu wanasema kwamba hapa kama wameanza kukinukisha mapema hivi, manake wameanza kugombana mapema hivi. Ukisikia kimenuka kwa Mange Kimambi basi jua kuna ugomvi au kuna mzozo, kuna mtafaruku ambao upo kati ya Haji Manara pamoja na Zaylissa. So Mange Kimambi hapa kichwa cha habari kinasema kimenuka Zaylissa pamoja na Haji Manara. Anasema jamani, amkeni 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 amkeni, mnarara mna raha gani? Mambo ni moto. Anasema kwamba ila hii posti hii itanitokea puani, maana kesho ambayo ni leo ya Tanzania, anasema kakaangu ana event, anasema itabidi apambane sana itabidi apambane sana ili anidharirishe. Anasema jamani, njooni kwenye app, mambo ni makubwa mno. So hapa kwenye comment section watu wanasema kwamba tulijua tu hawa watu waweza wakadumu. Wengine wanasema kwamba tulijua tu kila mmoja alikuwa kwa maslahi kwa mwenzake. Kwamba bwana Haji Manara alikuwa pale kwa ajili ya kuwaumiza maeksi zake, lakini pia Zaylissa alikuwa kwa Haji Manara kwa ajili ya kupata fame na pesa. Unaona bwana. Kwa hiyo anasema kila mmoja hapo alikuwa na lake. Huyu akaja akasema nilijua tu walikutana wote mabetri yaliyovimba. Anasema nilikuwa natarajia shoti muda wowote. So hapa anasema kwamba walikutana wote ni mabetri yaliyovimba. So manake shoti ilikuwa inatarajika kwa muda wowote. Huyu akaja akasema hivi unaona raga saa ngapi wewe? Huyu akaja akasema kwamba samahani, mimi niliamka kukojoa kama Mange Kimambi alivyoamka kukojoa. Anasema kwamba wewe nikuulize, umecomment ukiwa usingizini? Huyu akaja akasema kwamba simu yangu wage najikomentisha yenyewe. Huyu akaja akasema kwamba na huko sasa hivi ni saa 4 asubuhi. Huyu akaja akasema wapi, huko ni saa 4 sasa hivi, ni saa 10 sasa hivi. Huyu akaja akasema kwamba Korea sasa hivi ni saa 5 mchana. So huyu hapa anaonekana yuko Korea au. Huyu akaja akasema he, haya bwana, sisi tumeamka kula daku. Anasema nyie mmeshaanza heka heka za siku. Huyu akaja akasema pia kwamba nimecheka kifara eti tumeamka kula daku. Huyu akaja akasema kwamba unachekaje usiku mai. Huyu akaja akasema jamani, hebu tuacheni. Kwa sababu kwamba da kuna watu Insta bwana, mnanifurahishaga sana kwa majibu yenu. Kwa sababu kwamba na utu uzima wangu sijawahi kucheka mwaka huu kama kwenye hii post aisee. Huyu akaja akasema kwamba yani da hawa watu tulitarajia hawatafika mbali. Huyu akaja akasema tupo na wewe hadi mwisho, yani mpaka uje kung'olewa meno huku Insta. Okay. Sasa kwamba Zaylissa kagairi baada ya kuona tangazo la Azam la mumewe, kajiuliza huyu ndo mume wangu kweli? Huyu akaja akasema kwamba kama Qur'ani inasomwa vile jamani ka, anasema tuwaachie Waarabu walai. Anakandamiza hata wale ndugu zetu wa kaskazini wana nafuu. Yakaja akasema kwamba posto kuna muujiza huku. Yakaja akasema nini kimetokea? Manara kabaki kwa eti Manara kaachwa kabaki peke yake. Huyu akaja akasema nini kimetokea? Huyu akaja akasema pia kwamba naam, umpe maiki huyo. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi siku zote nakwambia hatulali vo. Wewe tu una wasiwasi wako na sisi. Mimi nishamwambia wananchi tutalala kwenye majeneza hapa halali mtu. Anasema leta vitu. Anasema kwamba hakuna kitu napenda kama watu kuachana aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba ila wewe dada bwana una nini lakini? Huyu akaja akasema dada yangu lala bwana hata kidogo. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba ila wewe dada bwana unapendaga sana watu wakiachana. Huyu akaja akasema dada na shida na wewe, naweza kupata mawasiliano yako mami? Huyu akaja akasema kwamba dada mkubwa ongeza sauti kwa dada Mange asikie vizuri, hatulali.
Yakaja akasema pia kwamba Sharifa, wewe una hira, kwamba wewe una hira hivyo wapi vikachori? Anasema mimi nakupenda. Na maana gani huyo? Yakaja akasema hawa hawawezi kudumu kamwe, kozi huyu demu ni mcharuko sana jamani, ana bwana hapo Magomeni hana hela, sijui ndo kampendea Dushelele, basi kinafanywa kwenye gari tu. Yakaja akasema toba mkwe na kuomba WhatsApp please. Yakaja akasema hii ya kweli kweli. Yakaja akasema huyo Manara mwenyewe mzee wa gubu hatari, kwa sababu kwamba du basi waachane, kila mmoja afanye maisha yake. Yakaja akasema pia kwamba semaji akiona hii anaongeza talaka ya babu na bibi. Yakaja akasema kwamba yani wanaweza kuachana muda si mrefu hawa. Yakaja akasema ewa nimeamka hawa, kumbe jamani wamechafua hali ya hewa. Yakaja akasema shogangu umeamka hujaniamsha. Yakaja akasema kwamba sikutegemea bami. Yakaja akasema nilikuwa naisubiria sana hii siku kwa hamu aisee. Yakaja akasema kwamba nini kimetokea? Yakaja akasema kwa hiyo ulikuwa unasubiria kwa hamu watu waachane au? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba muone kwanza, kwa sababu kwamba sasa wewe unajua mwanaume hakai na wanawake, wewe unaenda kuolewa wa nini? Yakaja akasema ukisikia watu wanakimbia usijibalize sana kwa huyu mwanaume kwamba ukisikia watu wanakwambia usijimalize sana kwa huyu mwanaume, mambo ndo haya sasa, ni huzuni, ndoa fupi kama chafya. Daise, huyu akaja akasema kwamba kwani chafya, kwa nini chafya jamani? Huyu akaja akasema haina mwendelezo kabisa, kajimaliza kwamba kalijimaliza sana haka. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani wameachana jamani? Huyu akaja akasema aisee, kaka yetu kampenda ila ZAIYLASA kajichanganya. Huyu akaja akasema yani Mange Kimambi, hii posti inanitesa ndo huwezi nisaidia yani. Huyu akaja akasema hata mimi pia nimeshindwa kabisa kujiunga yani. Okay.